Imewaachilia maafisa watano wa polisi wanaochunguzwa kuhusiana na kutoroka kwa mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Jumaisi na wengine 12 kutoka kizuizini GIGIRI kwa bondi ya kibinafsi ya shilingi 200,000. Hakimu Martha Nanzushi alikataa ombi la polisi la kuwazuilia maafisa hao kwa siku 14, akisema hakuna sababu za msingi za kuwaweka ndani ya seli. Aliwaagiza watano hao kuripoti kwa idara ya upelelezi DCI mara mbili kwa wiki huku uchunguzi ukiendelea. Maafisa hao walikuwa kazini usiku wa Jumanne wakati washukiwa hao 13 akiwemo mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake Collins Jumaisi walipotoroka. DCI imesema inahitaji muda wa kufanya uchunguzi wa simu za rununu na washukiwa pamoja na kuchambua kanda za CCTV.
Their willingness to cooperate with the investigating officers in this investigation. The reasons advanced for detaining them are not compelling to this court to allow their application. I therefore hold as follows. The respondents be and hereby admitted to bail on the following terms. Each respondent shall execute a personal bond of 200,000 shillings each with one surety. The surety shall also execute a personal bond of 100,000 shillings on behalf of each respondent, and they are to ensure the attendance of the respondents to the office of the investigating officer.